Wengine wa Mungu naonaga kwenye TV tu na kwenye maredio, sijawahi kumuona uso kwa uso. Nitamchukaje mtu ambaye umuoni, umfahamu? Yeye wewe kuwepo kwake au kutokuwepo kwake hakuniathiri mimi. Washirika wake, watu wake, mimi nitawapeleka wapi? Au yani mafanikio yake, kufeli kwake, kushindwa kwake hakunifanyi chochote yani. Kwa hiyo mimi ninachokisema hapa sijaja kwa ajili ya kumfurahisha mtu, wala si hapa kwa ajili ya nasema ukweli kwa sababu Yesu amekasirika. Huu ujinga umekuwa mwingi na unafanywa sehemu nyingi, yani imeshakuwa ndo kama ndo utaratibu wa kawaida, wakati ni uovu. Sasa huyo ananiandikia anasema, samahani mtumishi, mnapatikana wapi kanisa lenu? Hiyo nitajibu mwishoni, haina shida. Mimi bado kabisa sijaona kanisa la kuabudu, ni usanii mtupu na kutafuta mapesa. Nishaenda kwa manabii kibao, hakuna kitu. Natamani uendelee kuachana na unafungua redio. Alafu akaendelea akasema, safi mtumishi, umenivutia, unawaza kama mimi ninavyoona. Kuna dada mmoja anatumia mafuta, huwaga ananitambia eti anapata mabuzi hatari, mmemfanya hadi ameachana na mmewe. Hivi haya mafuta kweli yana Mungu gani? Sasa uliza, huyu ni mtu ambaye haendi kanisani, ambaye anasema sijapata kanisa la kwenda, lakini ana akili ya kujiuliza, mafuta yanayokupa mabuzi hatari, mafuta ambayo yamekufanya umeacha mume wako, umeanza kujiuza, haya ni mafuta ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Mungu hii. Sasa tuendelee na shule kidogo kwa dakika hata 15, halafu tutamalizia vizuri. Nilikuwa nimezungumza, nilikuwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 ya kwamba kulikuwa na jamaa mmoja mchawi katika mji ule wa Samaria. Alikuwa akashangaza watu wa taifa la Samaria akisema kuwa, akijisema ya kwamba yeye ni mtu mkubwa, anajisifia masifa, majivuno ni mojawapo kati ya tabia za watu. Watu wote wa Samaria wakamsikiliza tangu mtoto hadi mkubwa. Mwingine atakwambia kama wewe unasema unachosema ni kweli, usiwatakufuata tu. Wala usihangaike, watakufuata. Sio watanifuata. Filipo asingewaendea, wasingesikia na kubadilika. Unaona, walikuwa wameshamwamini kuanzia mkubwa hadi mtoto, wakifikiri ni cha Mungu, kumbe sio Mungu, ni roho ya upotevu, roho ya uharibifu. Unaona? Okay, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Yaani Biblia haijaacha chochote. Huyu jamaa alikuwa akimsikiliza kwa sababu kitu gani? Amewafunga kwa uchawi na anafanya miujiza ya kichawi. 12. Lakini walipomwamini Filipo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe akaamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo. Halafu akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Kwa hiyo huwezi ukabisha au ukakataa kwamba miujiza feki ipo. Acha nikuongezee muujiza feki mwingine au utendaji wa vitu ambavyo ukiangalia kwa jina unaweza kufikiri ni karama za Mungu, kumbe sio karama ya Mungu. Matendo ya Mitume nafikiri sura ya 13 ile. No, 16 kuanzia mstari wa 13. Aya, sura ya 16 mstari wa 13. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto ambako tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake, okay, tuanzie 16. Okay, tuanzie 16. Matendo 16 mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, maana yake roho inayofanya kazi ndani yake sio ya Mungu, pepo wa uaguzi, akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Alikuwa akifanya uaguzi, anakuambia mambo yako yote, kesho itakuwa hivi, wiki ijayo itakuwa hivi, watu wanalipa hela. Kwa hiyo kuna watu wameshamseti. Anawapatia hela. Alikuwa akiwapatia mabwana zake pesa nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Nichotaka uone, huyu dada alikuwa anasema exactly, ingekuwa ni watu wanavyosema, kuna kitu wanaita pinpoint prophecy, pinpoint prophecy, au manabii wajanja wajanja, pinpoint prophecy, au wanaita accurate prophecy, accurate prophecy. Yani umepiga pale pale, umenitajia namba yangu ya simu, umenitajia majina ya ndugu zangu watatu, wewe ni nabii wa Bwana. Sasa huyu naye dada alikuwa ananyosha, kumbe kilichoko ndani yake kinachompa taarifa zote sio Roho Mtakatifu, ni roho ya nini? Ya uaguzi au roho ya utambuzi. Alikuwa mchana, muda mwingine anakwenda anapiga manyanga yake, anawaagua watu. Akija huku nako ile roho inafanya kazi, anasema jamani, anawaita watu wasikilizeni hawa. Ukiangalia kwa haraka unaweza kusema huyu ni Mungu, kwa sababu pepo gani atawaambia watu wamsikilize mtumishi wa Mungu? Si umeona kitu? Lakini Paulo kwa sababu ana karama ya kupambanua roho, ana roho wa Mungu anayeweza kuona yaliyoko sirini, akawa anajua kabisa huyu sio. Alipoona amewasumbua muda mrefu, Paulo siku moja akajiripua, akachomoa yule pepo. Watu wa Mungu mnaonisikia, muujiza wowote ambao unatokea alafu watu wanaanza kuimba jina la nabii, jina la mtume, jina la mchungaji, watu wanakimbia kwenda kumrushia mchungaji sadaka baada ya muujiza, na kurusha sadaka kwenye miguu ya mchungaji, ni kuhakikishia hapo hakuna Mungu. Hau mtumishi ana kiburi, ana jeuri, anasema njoni hapa niwaponye, kimbia hapa, hizi ndo kazi zangu, njoo hapa. Yaani hawezi kukiri kwamba Yesu yuko hapa. Bwana Yesu atawaponya, atawatendea mema. Bwana Yesu hapendi mteseke, ila yeye ndiye atakayefanya hayo. Kiburi, kiburi, yani hivyo, alafu eti vitu vinatokea. Nataka ujue, usibabaishwe na miujiza, usibabaishwe na shuhuda za kwenye TV na za kwenye maredio. Huu sio muda wa kufuata shuhuda na hayo yote ambayo unayaona kwenye TV. Ni muda wa kuchunguza mbali ya TV, maisha yake asirini, huyu jamaa yakoje? Watu wanaosali kwake wana mabadiliko ya kitabia, wameongezeka ucha Mungu au ndo wanacheza na dhambi zaidi? Mwingine atasema kwani hiyo inahusikaje? Inahusika kwa sababu Yesu alisema mti utambulikana kwa nini? Kwa matunda yake, matunda yake. Mimi ukitaka kujua kwamba ni mtumishi wa Mungu wa kweli, wala usihangaike nao wanaonitukana hapa kwenye nani. Kama utamuona mshirika naye sali kwetu na anafanya kazi ofisini kwenu, ukiona amebadilika, ujue na mimi ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Kama kuna mtu anasoma chuoni kwenu ambaye anasali kanisani kwetu na unaona kabisa haibi mitihani kama wewe, hana maboyfriend na magirlfriend kama wewe, huo ni ushahidi ya kwamba anayemlea ni mtumishi wa Mungu. Kipimo cha uaminifu wa mtumishi wa Mungu na anachokifanya sio tu mahubiri ya dakika 15 nusu saa kwenye redio, ni mabadiliko alionayo watu walioko chini yake. Watu wanaendelea kucheza na dhambi na kuishi kiholela, lugha zao za kiuniuni zinatoka mdomoni, alafu unasema mtumishi wa Mungu. Haiwezekani. Watu walipokaa na Yesu walikuwa wanabadilika hadi kuongea, hadi kutembea. Mathayo sura ya 26, ukisoma kuanzia ile mstari wa 57, maandiko yanasema Petro alipojaribu kumkana Yesu, mimi simjui, hapana. Watu wakamwambia hata kuongea kwako unaongea kama nani? Kama Yesu. Yesu amekuathiri mpaka kuongea. Ikawa haitoshi, akawaruka wakamwacha. Wakati anatoka pale akasema acha nihamie upande mwingine ili wasije wakaniuliza tena maswali ya hivi. Wakati anaondoka wakamwambia, rafiki, wewe ulikuwa na Yesu wewe, Hata kutembea kwako utembei kama wale wauni machekibobu, utembei kama wale wakina dada wanaotembea makusudi ili kiuno kitikisike wapate mabuzi. Unatembea kwa staa, kwa adabu, kama mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Wewe bwana, wewe sio kama hao wengine. Ni kweli shepu unalo, umbo unalo, lakini haujakaa kimitego mitego kama watu wengine ambao tunawajua dunia hii. Sijui umepata picha? Haiwezekani ukutane na Yesu usiwe na badiliko. Haiwezekani ukutane na Yesu usiwe na mgeuko. Haiwezekani ukutane na Yesu usiwe na maisha mapya. Kipimo ya kwamba uko chini ya mtu sahihi au la ni mabadiliko yako ya kitabia, maisha, mwenendo. Sio tangu nilipokanyaga hapa nimejenga nyumba. Kujenga nyumba sio shida. Hata wanaokwenda kwa waganga kienyeji, tangu wamekanyaga kwa waganga kienyeji wamejenga. Nimepanda cheo. Hata wanaokwenda kwa waganga mbona wanapanda vyeo na wanavilinda vyeo hawapotezi. Kwa hiyo shida sio mafanikio ya mwilini. Utu wa ndani unafanywa upya, unakuwa bora, unajengwa. Kama haya hayapo, huo ni ushahidi ya kwamba huyo anayekulea sio mtumishi wa Mungu. Sio mtumishi wa Mungu. Hayo yote. Sasa nimeongea na wewe sana. Imebakia dakika 10 ili tumalize kipindi. Kuna watu hapa wameuliza maswali, kanisa liko wapi? Kwa Dar es Salaam mko wapi? Sisi kwa neema ya Mungu tuna kanisa Dar es Salaam. Liko hapa sehemu inaitwa Kinzudi kwa Mtenga. Unaweza ukapanda bajaji Afrikana shilingi 700 Afrikana, au Mbuyuni mbele baada ya Afrikana, au kama unatoka Tegeta unakuja mpaka Afrikana, Bunju unakuja mpaka Afrikana. Afrikana unapata, lakini pia hata Mbuyuni unapata bajaji zote kuna zinazopita Mbuyuni hivyo Sarasara mpaka nyumbani, kuna zinazotoka hapa wapi tena Afrikana kwa Barikiwe mpaka Kinzudi, kuna zinazotoka Mbuyuni hivyo moja kwa moja mpaka Kinzudi. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam ukitaka kufika kanisani leo, maana tayari ni Jumapili, tunaongelea saa 10 alfajiri ya Jumapili. Unaweza kupumzika hata masaa mawili ili kupata nguvu, alafu ukaoga ukajiandaa ukaja. Kwa hapa Dar es Salaam unapata tu gari zozote zinazokuja Tegeta kama unatoka sehemu nyingine, Kawe, sijui Kariakoo, Kinondoni, Mwenge, Mikocheni, kote kuna magari yanayokuja Tegeta. Au unaweza ukaenda sehemu ambapo utapata gari ya Tegeta, ukaja Makumbusho, ukaja Mawasiliano, hapo utapata gari za Tegeta. Ukishazipata za Tegeta utashuka Afrikana au utashuka wapi? Mbuyuni. Afrikana au Mbuyuni. Sehemu hizo mbili kote kuna bajaji, na kote bajaji ni shilingi 700 tu, kutoka Afrikana, kutoka Mbuyuni. Na wale wa mikoani, Dodoma tuna kanisa pia liko Nkuhungu Chama Dodoma pale. Kwa kama uko Dodoma Center pale unakwenda Sabasaba pale stendi ya Sabasaba, au unakwenda pale stendi ya General unapanda magari ya Nkuhungu. Muda sio mrefu nitataja namba za simu za maeneo tofauti tofauti. Morogoro, tuko Morogoro mjini pale eneo la maonesho ya 88 pale, eneo la 88 maonesho pale, mtaa huo ndiko tulipo na kanisa liko hapo hapo maeneo karibu na maonesho 88, unapoingia pale 88. Lakini pia Mwanza, wale mlioko Mwanza, jiji la Mwanza, yani Mwanza mjini pale, maeneo yote ya Mwanza, Kisesa, Pasiasi, Nyegezi, Ilemela, Buhongwa, kote huko unaweza pia ukaabudu na sisi. Mwanza tuna kanisa pale ilipo ofisi ya Isamilo. Yaani pale pale ilipo ofisi ya Isamilo kuna kanisa, unaweza kuambia kuna kanisa jipya hapa pale kwenye ghorofa hili la Isamilo. Hapo hapo. Kama tuna kanisa pia. Kanisa letu kwa kama liko sehemu inaitwa Nyahanga Kivulini. Mchungaji Deo, tuko pamoja hapa.
Naam.
Ninaomba natosha, alafu naomba uzungumze wewe wadau.